Vipi? Karibu tena kwenye episode nyingine ya Dig It With Imani, na leo tunajadili mada ambayo ni mtambuka lakini inamgusa kila mmoja, si nyingine bali ni kuzimwa kwa mtandao ama internet shutdown kwa kimombo. Nadhani kila mmoja ameshuhudia matukio kama haya, kama sio hapa Tanzania basi hata nchi nyingine. Na leo tunapata uelewa na ufahamu kwa nini mtandao unazimwa, hatua gani zinaweza kuchukuliwa, lakini kubwa zaidi ni athari za kuzimwa kwa mtandao hususan katika nchi za Afrika. Na najadili hili na Anwar Said, partner jamani. Hey, mambo vipi?
Poa.
Za masiku.
Nzuri.
Najua sio mara yako ya kwanza kuja hapa DIWI, na tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa kila mara tunapokuhitaji.
Asante, it's a pleasure.
Na kwa mtu ambaye labda anasikia ama ameshawahi kusikia lakini hana uelewa kuhusiana na kuzimwa kwa mtandao ama internet shutdown, kwa tafsiri nyepesi mtandaoni kule wanasema nielezee kama mtoto mdogo bila kufoka, maanake nini?
Asante sana Imani. Kwa tafsiri ndogo au ya kawaida, kuzimwa kwa mtandao ni ule uzuiaji wa upatikanaji wa mitandao au mifumo ya kidigitali kwa namna ambayo inatakiwa ipatikane kikawaida. Kuna total shutdown, kuna partial shutdown. Muda mwingine inawezekana mtandao mmoja tu labda au jukwaa moja la kidigitali ulipate, mengine unayapata, au mawili matatu unayapata, mengine huyapati, lakini kuna ile total shutdown kwamba mifumo ya kidigitali ambayo inatumika kutuma pesa, majukwaa sijui ya mitandao ya kijamii, kila kitu ambacho kinahusika na internet ukipati moja kwa moja. Kwa hiyo ni kule nini wanasemaje, kukosa kupatikana kwa huduma za ambazo zinatumia internet, huduma zote za kidigitali. Inaweza ikawa ni kwa uchache au wote kwa pamoja.
Okay.
Ukiona umekosa ujue tayari
Kumekucha. Kuzimwa kwa mtandao kumekuwa kukitokea sana hususan kwenye nchi za Afrika, na serikali zimekuwa zikishutumiwa sana kutekeleza vitendo hivyo. Sababu kubwa huwa ni nini?
Sababu ambazo wanazisema serikali au sababu ambazo tunaziona moja kwa moja?
Tutafika kwenye ambazo serikali zinasema, lakini zile sababu zinazosababisha zile zenyewe.
Yaani Okay, sawa. Mara nyingi huwa kuna vichochezi vya sababu. Sawa. Kuna matukio, tuchukulie tu mfano kwa upande wetu kama labda swala la uchaguzi. Hasa sana kipindi cha uchaguzi au kuwa kuna migogoro ya kisiasa au kuwa kuna vurugu zozote, mara nyingi sababu inayotumika, hivi ni vichochezi, sababu inayotumika kuzima mitandao kipindi hiki inakuwa ni sababu za kiusalama. Sawa. Lakini hii si mimi napenda kuichukulia kama ni sababu dhaifu, kwa sababu tatizo linaweza likawepo la kiusalama kweli, lakini sasa unapotumia zipo njia mbadala ambazo unaweza kutumia kuliko kufunga mitandao. Sasa sababu ambayo inawaumiza watu wengi kuliko watu wachache, inawezekana vurugu zipo za kiusalama zimefanywa na watu wachache, lakini unapozima manake mpaka na watu wengine ambao hawahusiki inakuwa wanaathirika. Kwa sababu ya kwanza ni ya kiusalama, lakini sababu ya pili ni wenye tunaweza kusema ni udhibiti wa upotoshaji, taarifa za upotoshaji, misinformation na disinformation. Lakini narudi tena kule kule, kama kuna njia mbadala za kuzuia misinformation na disinformation, tusingefika kwenye kufunga internet moja kwa moja, kwa sababu inakuwa haisolve ile tatizo. Sawa. Na hii yote ni kwa sababu tu kwamba let's say upande wa serikali, kama serikali ingedhibiti ingekuwa ndio chanzo I mean, chombo cha kwanza cha watu kukimbilia wanapokutana na taarifa ambazo zina mashaka, ingekuwa hawana haja ya kuzima mitandao. Lakini kosa limeanzia juu, hakuna mtu anayeamini taarifa yote inayotolewa na serikali, ndio maana watu wanakimbilia sehemu nyingine kwenda kupata taarifa. Kwa hiyo sababu ya pili ni hiyo udhibitiaji wa misinformation na disinformation, lakini sababu kuu kubwa kabisa nadhani ni swala la kisiasa. To be honest. Swala la kisiasa, na kwenye swala la kisiasa nadhani kuna ule udhibiti wa flow ya information, tumefahamiana, kwa maana kwamba kama inapotokea taharuki, mitandao ya kijamii inatumika kama madaraja ya kufikisha taarifa kwa haraka. Sawa. Sasa hata ushahidi wa labda ukiukwaji wa haki za kibinadamu, ushahidi wa jambo fulani limefanyika, inakuwa ni rahisi watu kushare taarifa.
Taarifa.
Sasa Sababu kubwa inakuwa inazimwa mitandao ili ile flow ya hizi taarifa idhibitiwe, kwamba unakuwa ile kasi ya usambazaji wa hizi ushahidi wa ukiukwaji wa haki za binadamu na nini unakuwa sio kiukubwa. Kwa hiyo nadhani hii ndo sababu kubwa, kwa sababu kama ushahidi ukiwa jambo limetokea sasa hivi, ushahidi ushafika kila sehemu duniani, watakaokuwa matatizoni ni of course ni watu wa mamlaka na nini. Sasa lazima mitandao ili tu watu wanazima ili wanasema wa control ile flow of information. Kwa sababu ya kiusalama, kudhibiti misinformation, disinformation, lakini pia nadhani na masuala ya kisiasa hapo ndani yake ndo anakuja hiyo flow of information.
Na masuala ya kisiasa. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano, tukichukua mfano rahisi wa uchaguzi uliopita kwa hapa Tanzania, licha ya mtandao kuzimwa na maandamano kutokea, bado watu walikuwa na zile video na picha kwenye simu zao, na baada ya mtandao kurudishwa watu wakashare tena wakazisambaza.
Ndio.
Sasa katika ulimwengu huu wa kidigitali ambao unasema kwamba labda sababu inakuwa ni kucontrol ile narrative, bado watu wanakuwa wametunza, wanasubiri ukiachia wanazipeleka. Sasa sio kama inakuwa kazi ya pwagu na pwaguzi?
Ni kazi ya pwagu na pwaguzi, lakini vile vile mara nyingi kuna ile tunasema jambo linapotokea, taarifa ambayo unaipata kipindi jambo limetokea ndani ya dakika 5, Imani, na taarifa ikija kutoka baada ya siku 3, uzito wa upokeaji vile vile unakuwa nao pia ni tofauti. Lakini pia yule ambaye amelifanya lile jambo unampa wakati mzuri zaidi wa kuja na counterintuitive initiation za kuweza kujitetea.
Kujitetea.
Kwa hiyo unabai muda wa kuweza kujipanga nini cha kufanya baadaye in case labda tofauti na kama ingekuwa muda ule ule, the current kwamba flow of information inakwenda kwa muda ule, kujitetea inakuwa ni ngumu zaidi kuliko ikija baada ya siku 3.
Sasa hivi imeshatangazwa kidunia kabisa kwamba haki za kidijitali ni sehemu ya haki za binadamu na zinatakiwa kuheshimiwa. Na chombo cha kwanza katika kulinda na kuheshimu haki za binadamu ni mamlaka. Lakini mamlaka hizo hizo ndo zimekuwa zikishutumiwa ama zikizima kabisa mitandao. Ni sahihi kusema kwamba mamlaka haziheshimu haki hiyo ya msingi ya binadamu?
Well, nadhani kwanza ingekuwa kuna wenyewe wanasema ile international community, kuna ile jamii ya kimataifa. Tuna jamii ya kimataifa, tuna jamii ya Kiafrika, tuna jamii ya kikanda Afrika Mashariki. Sawa. Jambo nadhani hicho unachokisema kwa watu ambao wana taarifa, hicho unachokisema kwa hapa ni wachache sana. Lakini kama kungekuwa kuna, let's say kwa wadau, labda kungekuwa kuna ule ushirikiano wa kikanda kwanza East Africa, kukawa kuna makubaliano na kuna ule ushirikiano wa kibara kwanza, let's say Africa, AU labda African Union, sawa. Alafu tukishafika huko juu kwenye jamii ya kimataifa, international community, yani jambo limepokelewa kikanda, likapokelewa kibara, likaja likapokelewa kimataifa, linakuwa lina uzito wake. Kwa sababu hata kama mambo mangapi yamepokelewa kimataifa na watu wanatakiwa wafanye, lakini na watu wamesaini, wamekubaliana, kwa sababu inakuwa kwanza ule ukosaji wa taarifa, sisi watu wa kawaida au wadau au hata mashirika mengine ambayo yanatakiwa yasimamie mambo haya, taarifa hiyo wanaanzaje kupaza sauti?
Na wamesign mengi tu.
Sawa. Na saizi kuna ule mgawanyiko kwenye jamii ya kwamba kuna ule upanafricanism na kuna watu ambao wanasema wao ni hawa ni wa mabeberu. Kwa hiyo unapokuja na falsafa kwamba bwana kitu kimetoka huko international community, mambo yenu ya kibeberu na nini, hataki. Sasa umeelewa? Lakini ingekuwa ni jambo ambalo limepokelewa kikanda, Kiafrika, hata huko juu ingekuwa ni rahisi zaidi nadhani kuweza kuihold accountable mamlaka au watu ambao wanahusika.
Kwa hiyo Anuari, unataka kuniambia kwamba bado kwa jamii yetu ya Kiafrika kama bara bado hatujaipokea ama hatujaielewa Hiyo falsafa ama sheria ya kwamba haki za kimtandao ni haki za binadamu?
Kama Nadhani kwa sababu kwanza swala la kidigitali kwa kibara tuko nyuma kidogo. Lakini hata watu ambao wanapaza sauti kwenye masuala ya haki ya kidigitali pia nako sio kwa
ukubwa huo,
ukubwa au kwa unasemaje effectiveness hiyo, kwa sababu kwanza ili swala nalizungumza tu kwa Tanzania. Uganda nao sasa hivi wao katika mchakato wao wa uchaguzi na nini, ili swala utaliona kwa Uganda, na mfano ukitokea uchaguzi sehemu nyingine utaliona sehemu nyingine.
Uganda wametoa tamko serikali kwamba haitazima mtandao.
Unasemaje? Issue sio kuzima, unapozuia kwa sababu umesema kuna kuzimaji moja kwa moja na kuna ile pasho. Kama mtu labda ku access Twitter labda X,
kama TikTok haipatikani Uganda.
Ku access X mpaka una VPN alafu unaambia hujazima mtandao, inakuwa kwangu mimi kidogo inakuwa kupokea swala inakuwa kwa ukakasi. Kwa hiyo utaona na nchi nyingine zote za Afrika jambo ambalo linatokea hapa na kule linafanana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mamlaka ambazo zipo za kibara kama zinafaidika na hali tuliokuwa nayo sasa hivi. Tumefahamiana. Kwa hiyo hata ule uzito wa upokewaji wa hili jambo pia inakuwa nalo ni gumu sana, mpaka watu labda tuongeze nguvu sana kwenye kupiga kelele.
Tuzungumzie suala la madhara. Ulitoa maana nzuri sana ya kuzimwa kwa mtandao. Nataka tuhusianishe suala la kuzimwa kwa mtandao na masuala ya miundombinu ya kidijitali kwa umma, digital public infrastructures. Madhara gani hasa yanakuwa yanatokea kwa miundombinu ya kidijitali hususan mtandao unavyozimwa?
Swali zuri, kwa sababu cha kwanza tunapopiga kelele la swala la digital transformation, digital adaptation, sijui watu wakubaliane, wapokee mapokeo, mabadiliko ya kidigitali, sawa. Huwezi kwa upande mmoja kama serikali au kama mamlaka unapiga kelele ya upokewaji wa mabadiliko ya kidigitali, alafu kwa upande wa pili unapo restrict internet, ni vile vile hii mifumo ambayo unasema sisi tuipokee na tuikumbatie inakuwa haifanyi kazi unapofanya hivyo. Kwa hiyo athari ya kwanza ni ile imani kwanza ya hii mifumo ya kidigitali inakuwa haipo. Kwa sababu unapopiga kelele bwana watu wahamie sijui kwenye digitali, badala ya kwenda benki, si watu watumie mobile banking, si wafanye hivi, Mifumo isomane.
Mifumo isomane.
Mimi nitaipokea, nitaanza kuitumia, lakini ikitokea wewe umeifunga, siwezi kutuma pesa kwa mamangu aliyekuwa kijijini, siwezi kufanya hiki, siwezi kulipa ada kwa mwanangu kwa sababu mifumo hiyo nini, ile imani tu ya kwanza ya hii mifumo mimi itanitoka. Kwa athari ya kwanza kabisa ni ile imani ya hii mifumo kuondoka kwa watumiaji. Hiyo athari kubwa, kwa sababu kama wanategemea mapato kupitia hilo, manake kama watu wataacha kuitumia vile vile kutakuwa kuna hasara kubwa. Lakini athari nyingine nadhani tunaita ni collective punishment. Yaani unapozima mitandao kuna hizi SMEs, watu wafanya biashara wadogo wadogo, kuna watu ambao wanajiweza, wao wanaweza wakamudu labda athari ambazo zinapatikana kipindi mitandao imezimwa. Lakini kuna watu ambao biashara yao kubwa ilikuwa inategemea internet. Nitatoa tu mfano watu siku hizi maarufu sana mawinga. Winga ofisi yake ni simu, ofisi yake ni internet. Ana akaunti tatu, sijui Insta maduka tofauti, ana TikTok, ana WhatsApp, sijui ana nini, ndo anapofanyia biashara yeye huko. Sawa, huko ndo anapopatia wateja. Sasa siku tatu mfululizo hivi vitu havipatikani, yeye hawezi, kwa sababu wengi wao inakuwa kipato chao ni cha kila siku. Amekwenda leo kapiga winga kapata kiasi fulani. Sasa anapokaa ndani, kwa sababu huwezi kutoka, unatoka unaenda wapi? Biashara yako ni kwenye simu, WhatsApp haifanyi kazi, yani kila kitu cha kidigitali kifanye kazi kwenye simu yako. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo, watu ambao wamejaribu kutafuta mbinu za kujiajiri kama mawinga, ndo wanaumia zaidi kwenye collective punishment. Sawa. Inawezekana, narudi, inawezekana kosa lipo, labda kuna watu wana push misinformation, disinformation, na kosa, sawa. Lakini unapozima moja kwa moja, Yule anayefanya kosa umempata, na hao ambao hawahusiki pia nao wanakuwa wamepata madhara makubwa kwa aina hiyo. So jambo la pili, I mean, athari ya pili ni hiyo, lakini nadhani kubwa tunachokosea ni kimoja. Ingekuwa sisi wadau tunakuja na ushahidi wa namba ya kwa namna gani biashara fulani au eneo fulani kiuchumi limeathirika, eneo fulani kijamii limeathirika kwa kuzimwa, na labda let's say even kisiasa pia limeathirika, ingekuwa rahisi kuhold mamlaka. Lakini athari tunazozizungumza, mtu mwingine akisikia anaweza akaona kwamba labda has make sense kwake, kwa sababu hakuna ule ushahidi wa namba. Tumefahamiana, lakini kwa nafasi kubwa sana si mamlaka tu, wafanyabiashara wadogo na wakati, lakini vile vile imani na kwa moja kwa moja mifumo inakuwa inapotea, na hiyo ni athari kubwa sana, kwa sababu ni dunia ya kidigitali. Tuikumbatie digitali, tufanye mambo kidigitali. Lakini pia athari nyingine inakuja swala moja, ile dhana ya uchumi wa kidigitali inazungumzwa sana, si ndio? Sasa naona dhana ya uchumi wa kidigitali, ili jambo linakuwa linakinzana na
kuzimwa kwa mtandao.
Kwa sababu kuzimwa kwa mtandao alafu kesho unakuja unapiga nini uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali unaotaka nyinyi ni upi?
Tanzania ya kidigitali.
Tanzania ya kidigitali wakati watu wanafanya total shutdown ya mitandao. Kwa inakinzana pia. Kwa hiyo ile digital economy mnaoitaka haikutakuwa kuna economy tena anymore. Kwa sababu gani? Mmezima mitandao. Kwa hiyo hasara ni vile vile tunakwenda kuipoteza huu uchumi wa kidigitali. Inawezekana sio moja kwa moja, lakini kwa muda mrefu ili jambo likiendelea, uchumi wa kidigitali utakuwa tena haupo, utakuwa ni dhana tu ambayo ilikuwa ikizungumzwa zamani. Kwa hiyo athari kubwa ni hizo kwa haraka haraka.
Wanaharakati na wadau wa masuala ya haki za kidijitali kwenye nchi tofauti tofauti. Nakumbuka hata hapa Tanzania mwanasheria Tito Magoti na Kumbusho waliwahi kufungua kesi kuishtaki serikali kwa kuzima mtandao kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Na kwenye nchi nyingine swala kama hili limekuwa likitokea, lakini ni kama juhudi zao zimekuwa hazizai matunda. Shida iko wapi na huenda unadhani njia gani mbadala itumike ili serikali ziache kuzima mitandao kama unavyosema madhara ni makubwa kiasi hicho?
Jambo nadhani kwanza kwa watu ambao wanajua sheria, kesi kama hizi zinazofunguliwa zinakuwa sio kesi useless, na kwa strategic litigation. Kuna kesi zinatumika kurifaa kitu fulani, kuna kesi zilizofunguliwa zinatumika kutengeneza sheria fulani. Kwa hiyo hizi kesi zinazofunguliwa ni kesi za kimkakati, kwamba hili swala linaweza kuchukua muda mrefu, lakini hizi kesi ambazo zimefunguliwa zinaweza kutumika kama ushahidi wa kuja na sheria ambayo itaweza kuzuia hili jambo lisifanyike. Kwa hiyo tusione tu kama hizi kesi labda hazina umuhimu au hazikuwa na matokeo hayo. Sawa, zina umuhimu wake, lakini japo matokeo ambayo tuliyataka au waliyataka walofungua hayakuwa. Kwa hiyo nadhani sababu nyingine, mara nyingi hata kama ingekuwa kesi zinafanyiwa kazi, mara nyingi hizi kesi zinazofunguliwa huwa zinalenga tukio, sio mifumo.
Ukimaanisha nini?
Yaani kwamba let's say tukio lilotokea labda let's say kwa uchaguzi uliopita labda, sawa? Manake tunashtaki kuzima kwa mtandao kwa kipindi kile, lakini hatushtaki kwa namna gani hakuna sheria moja kwa moja inayosema kwamba
mtandao usizimwe.
Tumeelewana? Kwa hiyo hata kama itapatikana suluhisho ya kuzima kwa mtandao kwa kipindi kile, watu wakiamua kuzima tena, inabidi turudi tena kule kule moja kwa moja, tunaanza tena upya na tukio jingine.
kipindi kingine,
Si mfumo. Kwa hiyo tunakuwa hatujasolve mfumo, tunakuwa tumesolve tukio. Si tumedili na tukio la mwaka 2025, ikitokea 2026 tutadili na 2026, 27. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni tukio, sio mfumo. Kwa hiyo kwenye hilo nini cha kufanya? Maanake inabidi kesi ambazo zinafunguliwa au labda yes, au ambao wanahusika na kufungua hizi kesi mara nyingi wanatakiwa walenge sana Kubadilisha mfumo moja kwa moja, not tukio lenyewe. Tukio lenyewe litumike kama labda evidence, yani sehemu tu ya ushahidi, lakini lengo kubwa liwe ni kubadilisha mfumo wote moja kwa moja. Jambo jingine nadhani la kufanya kwenye masuala ya madhara, kuwe kuna namna ya uwajibishwaji wa kulipa fidia. Nadhani hii itawafosi sana mamlaka kutafuta njia nyingine mbadala ya kusolve ya matatizo kuliko kuzima mitandao moja kwa moja, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna athari nyingi zimetokea. Ikiwa kuna Watanzania 200 tu wenye biashara ndogo ndogo ambao wameathirika na kila mtu akadai milioni 200 200 tu ya hasara ya kwenye biashara yake, unaona kwa namna gani kiasi ni kikubwa, yani kwamba ni okay.
Mamlaka zitawajibika.
Kwa hiyo kuwa kuna ile njia au hali ya kwamba bwana, kuwe na ushahidi wa athari za kiuchumi na kuwe na fidia ya bwana, mimi biashara yangu imeathirika kwa kiasi hiki, kwa hiyo nadai madai haya, natakiwa nilipwe na mamlaka, kwa sababu wao ndo walozima kiasi, kwa sababu mimi sihusiki, mimi sijafanya misinformation, sijafanya disinformation, sijafanya kitu chochote. Mnaweza mkachunguza, mkishajikubalisha kama mimi sina uhusika wa aina yote, mnilipe. Sasa kama kutakuwa kuna namna ya kuwalipa fidia hawa waathirika, vile vile itawarudisha nyuma watu wakae chini, jamani, kuna namna mzuri ya kutafuta ya kusolve ya mambo kuliko namna hii ambavyo tunafanya.
Inapotokea kuzimwa kwa mtandao kama hivi, watu wanatafuta labda njia mbadala, watumiaji wa mtandao na wakiwemo hawa wafanyabiashara na wagunduzi ama wabunifu wa mifumo mbalimbali ya kidijitali. Sasa linapotokea swala kama hili, watumiaji wanatakiwa kufanya nini?
Cha kwanza ni kudetermine kwa level gani mitandao imefungwa, kwa sababu kuna level ndogo, level zinatofautiana. Kuna tools ambazo zinaweza kusaidia kupima. Kuna shirika linaitwa OONI, OONI. Wana tool yao ambayo inatumika kuangalia kwa kiasi gani kuna restriction, either ni kwa mtandao husika au kwa level ya network. Ni offline, kwa si lazima uwe na internet kuweza kupima. Unaweza uka download, inapatikana Play Store, App Store, OONI. Kwanza kabla hujaanza kufikiria kitu gani cha kufanya, nini nitumie, kwanza pima kwa level gani ili ikusaidie. Kwa sababu level ya juu kabisa total shutdown, hivi vitu ambavyo naweza nikaanza kuvitaja vinaweza visifanye kazi.
Havikufua dafu kipindi cha uchaguzi.
Kwa hiyo inatofautiana. Kwa hiyo kuna level ya kawaida ambayo unaweza kutumia hizi virtual private network VPN ambazo watu wengi sana sasa hizi wako very familiar na VPN. Kila mtu ana VPN.
2020 watu waliuziwa VPN. Lakini sasa hizi mambo yamebadilika.
Unaona mambo. Lakini sasa hizi unakuta mtu ana app nyingi za VPN kuliko app nyingine. Mtu ana VPN 10, hii haifanyi anawasha hii, anazima hii, anawasha hii.
Kabisa.
Kwa hiyo VPN ndio hatua ya kwanza kabisa, na hizi free VPNs ambazo watu wana download zinaweza zikafanya kazi. Lakini muda mwingine hizi free VPN nazo pia zina limit yake. Kwa hiyo you have to opt mara nyingi na VPN za kulipia, which is more stronger yani. Kama mtu unaweza kulipia, it's better kutafuta VPN ya kulipia. Kama kina sisi, nadhani tuliteseka, nadhani siku moja ndo kila kitu kiligoma, lakini siku nyingi sana watu, siku kama mbili watu wote hawapati, siku nyingine ilikuwa wanapata. Kwa hiyo kuna stronger VPN ambazo zinaweza zikakusaidia. Lakini vile vile kwa wale ambao labda wana biashara ambao wanajiweza kidogo, mara nyingi internet tunayotumia sisi ni either ya mobile service providers, yeah, mobile network hawa, au wengine ambao labda ni ISP, labda wa fiber na nini, ndo ambao tunaotumia. Lakini inapozima mara nyingi haya makampuni yako chini ya usimamizi wa mamlaka ambayo inahusika na masuala ya mtandao.
Mitandao.
Kwa hiyo ni barua moja tu kwenda kwao na access inakuwa haipo. Lakini kuna makampuni ambayo yanafanya kazi hapa lakini hayatumii methodology za minara ya kama watu wengine hapa. Minara iko chini. Kuna watu wanatoa service kupitia satellite. Kwa kuna kampuni chache ambazo zinatoa internet kupitia satellite. Kwa mara nyingi inapotokea mambo kama haya, wao ni watu wa mwisho sana kuweza kuathirika, kwa sababu kwa namna ambao wao wanatoa service yao, Inakuwa ni vigumu zaidi kwa sababu ni coverage, inatoka kwa coverage. Ukimwambia mtu a stop coverage ya eneo hili, na coverage inakuwa haiko static, si kama labda unavyoona ramani yetu ilivyokaa ya Tanzania. Ukimwambia coverage ya Tanzania isifanye kazi, kwamba itaishia kwenye ile mistari, hapana, inaweza ikaenda labda mpaka nchi jirani. So, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa tena yule si muhusika, si Mtanzania, lakini anakuta hapati internet kwa sababu imekaa kiregion na kama nilivyokuambia, yani haifati mistari.
Internet.
Kwa hiyo inawezekana ika Malawi kidogo, inawezekana ika Msumbiji kidogo, mwingine ameliwa kipande kipande.
Kila sehemu ka kipande kipande.
Sasa huwezi kumwambia mtu satellite yake isifanye kazi, I mean region fulani, inakuwa ni kidogo vigumu, na wao pia wako wachache, ndo maana. Kwa kama mtu anajiweza anaweza aka opt kwa ISP ambao wao wanatoa service kupitia satellite.
Satellite.
Lakini vile vile ingekuwa jambo zuri sana nyakati kama hizi tungepata watu kama Elon Musk na Starlink yake, ingekuwa ni jambo zuri. Si umeona kama Elon Musk ni wale ambao wanatumia satellite, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, lakini vile vile inakuwa ni vigumu kwa mamlaka kumwambia azime region fulani, kwa sababu nikizima region hapa kuna watu nusu labda milioni 20 watu wa Kenya watakuwa pia hawapati.
Rahisi. Zima.
What about them? Kwa hiyo nadhani njia ya kwanza ni kama ni pasho, kuna VPN, kuna app ambazo zinatumia proxy nazo pia zinafanya kazi kama VPN. Siwezi kuzitaja, ziko nyingi, kuna free huko, lakini la muhimu ni kwamba tafuta better option, ni kwamba kama huwezi kulipia ISP ambao wanatoa service kwa kupitia satellite, wewe bora tafuta VPN ambayo unailipia. Very strong.
Tukizungumzia hiyo VPN, narudi pale kwenye miundombinu ya kidigitali. Kama unahitaji kuita usafiri kwa njia ya kidigitali, unahitaji kutumia application hizi za kutuma na kupokea pesa na huduma nyingine zinazoendana na hizo, kulipia malipo ya serikali na kadhalika. Kuna baadhi ya huduma ukitumia VPN hazifanyi kazi.
That's fine.
Sasa hapo suluhu inakuwa ni?
Kwa kweli suluhu inarudi tena kwa watengenezaji wa sitotaja mtandao gani, lakini kuna hizi app za mitandao za kufanya malipo ya pesa, eh? Kuna mtandao ukiwa na VPN haifanyi, na muda mwingine huwa inakera. Si wengine simu zetu muda wote zina run on VPN. Yani 24/7 VPN haizimi. As long as kuna data VPN ita automatically itawasha, na muda mwingine huwa nakereka, lakini nadhani wapo watu ambao nadhani wana ule uelewa, wana awareness ya wateja wao kwamba hata kama una VPN inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Inaweza tu ikakwambia VPN detected, lakini you can proceed, kwa sababu nadhani kwenye utengenezaji wa hizi program, hizi application ni muhimu, kwa sababu sidhani kama wamekatazwa. Hakuna katazo hilo la kwamba bwana, lazima umake sure programu zenu mtu akiwa na VPN zisifanye kazi. Hapana, lakini tu ni ule nao pia nadhani ni swala la kiusalama pia. Ukija kwenye masuala ya IT ni swala la kiusalama kwamba masuala ya scam, kwamba location this IP inaonyesha haipo hapa, kwa hiyo inawezekana ni mtu labda anajaribu kutaka
Kukuhack.
kukuhack, lakini hapana, kuna namna unaweza kutambua kama hii device kama dakika 10 zilizopita device inaonyesha iko Tanzania, baada ya dakika 10 device inaonyesha iko Italy, labda mtumiaji awe jini Imani. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoka Tanzania mpaka Italy ndani ya dakika 10.
Ndani ya dakika 10.
Kwa hiyo kuna mechanism ambao wanaweza akatumia kwamba tu kudetect kwamba okay, this is normal, this is not normal. Ipo mitandao mingi, siwezi kutaja, nitakuwa nafanya biashara. Ipo mitandao mingi ambao hata kama una VPN you can use their mobile app money, yeah, vizuri tu bila wasiwasi.
Services.
Kwa hiyo hii ni call kwa hawa watu, kama ni mitandao, kama ni mabenki, tunawaomba kwa sababu kuna namna, kuna vitu sisi tunasemaje, kuna changamoto tunakutana nazo, lakini nao vile vile wasiwe sababu ya kuzizidisha hizi changamoto. Changamoto zimetoka huku, mamlaka wamefanya hivi ni nini, sawa, lakini kuna njia mbadala ambayo tunaweza kuzivuka hizi changamoto, wao wasiwe kikwazo. Kwa hiyo hii ni call kwa mabenki, kwa watu wote ambao wanatengeneza programu ambazo mtu ukiwa na VPN haifanyi kazi, Tunawaomba wao wenyewe wanaweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza
Kuendelea kupata huduma.
kuendelea kupata huduma, kwa sababu hakuna katazo, hawajakatazwa jamani. Kwa hiyo this is call to them wawe msaada kwa namna moja au nyingine kwetu sisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Muda unatupa mkono Anuari, lakini hapa Tanzania baadhi ya watu wanaogopa kabisa kutumia VPN kwa kigezo cha kwamba unajua serikali imekataza na kuna ile sheria mpaka uandike, uelezee unatumia VPN na vitu kama hivyo. Kwa nini vigingi kama hivi vinakuwa vinawekwa na mamlaka?
Swali ni kwa nini vigingi vinawekwa na mamlaka? Mi nadhani sababu ni zile zile kwamba kuna means imeonekana watu wanaweza kutumia kuweza kubypass vikwazo, kwa hiyo of course inabidi na hizo means nazo zizuiwe. Lakini mi nadhani mimi I make a call to them, yani kwa mamlaka, kwa sababu sisi tunafanya nao kazi, kwa hiyo ni wadau wetu yani mamlaka sisi kwetu ni wadau, si watu ambao labda ni wapinzani au labda watu ambao tuna migogoro nao, hapana, ni wadau. Kwa hiyo nadhani kwanza wanafahamu vizuri kwamba kuna watu wanatumia VPN. Wimbi kubwa la watumiaji wa internet au mifumo ya kidigitali, they know VPNs, they use VPNs. Kama ingekuwa ni sheria watu wakamatwe, wangekuja wakatukamata watu wengi sana. Lakini ni wajibu wao kuja kutuelimisha wao. What do they mean by hakuna, yani kwa maana gani unamaanisha kwamba matumizi ya VPN yani
Lazima nitoe taarifa, niseme natumia VPN gani na kwa nini.
na kwa nini? Si kama waje wanajua. Kwa hiyo waje watuambie, watueleze kwa vizuri zaidi. Inawezekana sisi hatujawaelewa. Waje watueleze kwa vizuri zaidi why do they mean by that. Lakini vile vile wakishakuja kutuelewesha, inabidi watueleweshe tena. Kama X mfano tunatolea ilikuwa haipatikani mpaka tuwe na VPN. Mimi nikiwa na VPN as long as naona natumia X, manake mimi nina nini?
Na VPN.
Nina VPN. Peji za serikali ambazo wao wanatumia X ni kwamba mtandao umezuiwa kwetu sisi tu, kwao haijazuiwa, au sisi tunavyotumia VPN na wao wanatumia VPN. Kwa hiyo kama unapokuja na swala si tuandike barua, lakini na vile vile nao watuambie, je, hizi peji zao inakuwaje? Wao hawana haja ya kuandika barua, au barua wao washaandika, washapewa kibali na mamlaka, sisi tu peke yetu ndo hatuna. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapokuja kutuelezea waje na maelezo mengine yote hayo tunayokuambia, ili tuweze kukaa chini tuelewane kwa urahisi zaidi nadhani.
Anuari, nimependa sana hiyo call to action hiyo ya mwisho, na asante sana kwa kuungana nasi leo hapa kuzungumzia masuala mazima ya kuzimwa kwa mtandao, na naamini msikilizaji na mtazamaji wetu atapata elimu nzuri sana na ataongeza uelewa wake zaidi, hususan katika masuala mazima ya miundombinu ya kidigitali. Najua huwezi kutuchoka, tutakukaribisha tena na tena.
Asante sana. It's my pleasure to be honest. Asante
Asante sana.
This is Dig It With Imani, the podcast.
sana.